Tunamshukuru hakutupa pesa, alikuwa anasema lazima tuhangaike kujitafutia badala ya kusubiri yeye au mama watutafutie. Tunashukuru hata wakati wa likizo tukitoka boarding schools, alikuwa anawapa likizo wafanyakazi nyumbani ili wote tuweze kwenda jikoni tukapike na tusafishe nyumba na tujifunze kuishi kama yeye na mama walivyoanza. Kipindi hicho hatukuelewa hayo mafunzo yatatusaidiaje, lakini kama mimi na ndugu zangu ambao tuko nje tumeweza kukaa nje na kufanikiwa kwa sababu ya masomo kuanzia kupika mpaka shuleni ambayo baba na mama walitufundisha. Baba pamoja na kwamba mara nyingi Jumapili alikuwa anaenda kazini, kwa mfano alipokuwa waziri wa fedha, kabla hajaenda kazini kitu cha kwanza alikuwa anauliza ni kama tumeenda Azania Front na kama tumejiunga na kwaya. Nyumbani kulikuwa hakuna tofauti ya elimu au kufundishwa kati yangu mimi, dada yangu na watoto wanne wa kiume. Hakujali kwamba kulikuwa kuna wasichana au wavulana, wote tulipata sehemu na opportunities za kujiendeleza kama kaka zetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Baba amefariki miaka 20 baada ya mama kufariki. Baada ya mama kufariki hatukujua kama angeweza kukaa bila mwenzi, lakini tunamshukuru Mungu, kipindi chote hicho alisimama imara na kuhakikisha familia haisambaratiki. Baada ya mama kufariki akasema lazima aje atembelee kila nyumba ya mtoto wake, kwa sababu mama alikuwa anafanya hiyo kazi ili acheze na wajukuu. Kwa hiyo tunamshukuru pia wajukuu ambao wanao wanamfahamu babu yao, wanampenda babu yao, kama wamezaliwa nje au hapa, lakini ile bond kati yao na wajukuu na babu yao ni kubwa sana. Wakwe wote ambao walikuja kwenye familia ya Msuya walikaribishwa kama watoto wake, pamoja na kwamba wengine wametoka Japan, wengine wametoka mikoa mingine ya Tanzania, lakini wote tulikuwa ni watoto wa mzee Msuya. Kitu ambacho hakupenda: ubabaishaji, uongo, uvivu, dharau na majivuno. Na kila siku alikuwa anatukumbusha. Mimi nilipata nafasi ya kuongea na baba, marehemu baba, masaa 14 kabla sijapata habari kwamba ametutoka. Na tulivyoongea kwenye simu, pamoja na kwamba alikuwa hajisikii vizuri, alichokuwa anaulizia ni wajukuu wangu wanaendeleaje, wewe unaendeleaje, umekula. Kila nikimuuliza wewe unaendeleaje, una maumivu, anasema hapana, nataka kujua umeongea na kaka yako ambaye yuko Japan, umeongea na wakwe zako. Alikuwa hajijali yeye zaidi kuliko familia. Kwa hiyo kifamilia, kwa kweli tunamshukuru. Sisi katika familia tuna kila sababu ya kushukuru. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake kwetu sote. Tunashukuru kanisa na dini zote. Hata Usangi tulikuwa tukienda siku nyingine anasema tuende kwenye misikiti kutoa misaada. Tunamshukuru mchungaji wa Azania Front, baada ya marehemu baba kuondoka alijumuika nasi kutoa sala na kutufariji. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumtazama na kumlea vyema baba katika kipindi chote cha uhai wake, hasa baada ya kustaafu. Shukrani za kipekee tunazitoa kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yako mahususi ya viongozi wastaafu kutazamwa kwa jicho la pekee.